Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma wa bushra lilmuslimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'd billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innama amwalukum auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Hakika sifa njema zote na shukrani zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa kiasi kubwa mapenzi fadhila juu yetu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala akatumba ama kamuumba mwanadamu kisha akamweka katika ulimwengu ama huu sehemu hii ya dunia kwa muda mfupi, kwani sehemu ya mtihani, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kamwandalia mwanadamu maisha mengine baada haya, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kuna maisha baada haya kifo, maadamu Allah subhanahu wa ta'ala akamwekea maandalizi mengine. Kwa mwanadamu yupo katika ulimwengu huu kwa muda mfupi, na wote tunafahamu, juzi tulikuwa watoto, leo tumekuwa mababa. Allah akituafikisha tunaweza kama babu, au ikawa ndio wakati wetu ushafika, kuonesha kwamba ni muda mfupi kiasi gani unavyokwenda mbio. Kikubwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea katika ulimwengu ni kwa ajili ya mitihani, na Allah subhanahu wa ta'ala akatupa mitihani na aina nyingi nyingi, lakini kuna mitihani hii miwili Allah subhanahu wa ta'ala akaitilia uzito. Innama amwalukum wa auladukum, hakika mali zenu na watoto wenu fitna, kwamba hivi ni mitihani iliyokuwa mizito, kwamba katika mitihani Allah subhanahu wa ta'ala alirejea kutaka sisi tuwe makini nayo, ni mitihani miwili, na tukasema kila mmoja anajua katika haya maswala, kwa maana kila mmoja akafikiwa, tulikuwa na watoto, tunapata mali, tunajua hali inakuwaje katika hali hizi, lakini kikubwa ni kuangalia Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza vipi. Yeye Allah ndo kaleta kitabu cha kutuongoza na hakuna njia nyingine yote ya kupata si salama nje ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza, kabla jambo lote halijaongelewa, lazima kwanza tukifahamu kile ambacho tunachokiongea. Mara nyingi sana tunaposoma katika jambo lote, kwanza kunaanza na definition, kukifahamu kile kitu ambacho kwanza kinaongelewa. Ikiwa wewe hijui kata ukaona simu, ikiwa hata kama hii ni simu, basi hata kama utakuwa unakiongelea basi utakuwa hujui kitu gani unachokiongelea. Mara nyingi sana sisi huwa tunaongelea mambo, lakini mtu kimuuliza hicho kitu unachokiongelea unajua maana yake, mtu afahamu. Anasema mtu kuongelea kuhusu sala, sala itakuwa hivi, afuze nini maana sala, basi ile maana yake mtu anakuwa haifahamu. Kwa jambo la kwanza, kabla ya kuongelea jambo, tukijue kile ambacho tunachokuongelea, tunaongelea kitu gani. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamueleza swala zima la mtoto, tumfahamu kwanza nani mtoto, kisha ndio tutajua vipi sisi tutakwenda vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuongoza jinsi ya kwenda naye huyu mtoto. Kwa Allah akasema katika surati Shura, lillahi mulku samawati wal ardi, kwamba ni vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala vyote viko katika miliki yake vile kwa mbinguni na ardhini, kwamba vyote hivi ni vya Allah, tena mulku viko katika miliki yake samawati wal ardhi, katika mbingu na ardhi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna mwingine yote katika hili ambalo Allah anamshirika naye katika masuala ya umiliki. Vile kwa mbinguni na ardhini ni vya Allah pekee, hakuna mmiliki mwingine. Kama tulivyosema, kwa mwanadamu kaja katika ulimwengu akiwa dhalili, na mwanadamu anaondoka katika ulimwengu akiwa dhalili, kaja hana kitu na anaondoka hakuna kitu. Kwa hiyo inamaanisha hivi vyote vilivyokuwa katika ulimwengu pamoja na mwenyewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa. Kwa hiyo kuvitumia kwa ajili ya muda maalum, kisha ikifika wakati wake ataachana navyo. Na tumesema vitu vina sifa mbili, ama utaviacha ama vitakuacha. Kuna watu walikuwa na mali katika ulimwengu huu, lakini sasa hivi maskini hawana kitu, na kuna watu walikuwa na mali wameondoka, wameacha. Kwa hiyo kama tulivyokuja ndivyo tunavyoondoka. Kwa hiyo cha kwanza ni kufahamu, Allah anatufahamisha sisi kwamba huu ulimwengu na vyote vilivyomo ni vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena yahluku man yasha, tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala huumba yeye anavyotaka.
Kwa hiyo baada ya kwamba yeye hivi vyote ni vyake yeye, vyote ni vyake yeye, na pia kuumba pia ni kwake yeye. Hakuna mtu yote anaingia kwenye mamlaka ya Allah katika kuumba, kwamba swala la kuumba ni swala la Allah peke yake. Kwa hiyo kwa sababu yake peke yake hana ushauri na mtu yote, basi yeye huumba vile anavyotaka yeye. Zangu katika imani, hii jambo kubwa sana. Ni jambo nataka sisi tutafakari kwa makini. Allah anaposema kwamba yakhluqu man yasha, kwamba yeye huumba mtakaye au huumba anavyotaka yeye, maanake kila Allah alivyokiumba basi kakiumba vile Allah alivyotaka. Kwa hiyo ikafika mwanadamu kawa hajaridhika vile Allah alivyomuumba, maanake yeye anamtia kasoro Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alotaka mtu kuwa mweusi, Allah kamuumba kuwa mweusi. Alikuwa mweupe, Allah kamuumba kuwa mweupe. Alikuwa rangi ya hadharani, Allah kamuumba hadharani. Kila unavyoona kwamba Allah kumuumba, Allah kamuumba. Mtu mrefu, Allah kamuumba kuwa mrefu. Alikuwa mfupi, Allah kamuumba kuwa mfupi. Alikuwa mnene, Allah kamuumba mnene. Alikuwa mwembamba, Allah kamuumba mwembamba. Aliompa nywele za kipilipili, Allah kampa kipilipili. Alimpa nywele za singa, Allah kampa nywele za singa. Alipoa sura yenye kuvutia, Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba hivyo. Na yule ambaye sura yake haivutii, Allah kamumba vile vile. Kwa hiyo hili swala la kuumba lote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwanadamu ama daktari ama mtaalamu akasema huyu mtoto sisi tunataka tumuumbe hivi. La, swala la kuumba ni la Allah peke yake. Nini maana yake? Kwamba mwanadamu anatakiwa aridhie vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba. Kama Allah akakuumba wewe mweusi, kwa sababu Allah akakupendelea wewe uwe mweusi. Kama Allah akakuumba mweupe, basi Allah akakupendelea kuwa mweupe. Ridhika na vile Allah alivyokuumba. Allah hakukosea, Allah hakusahau, Allah hakuafilika na wewe. Allah kaona hivyo alivyokuumba ni bora kwako, ndio kheri kwako. Vile alivyoumba ndivyo Allah alivyotaka. Kwa hiyo kama Allah kataka, basi ndio bora zaidi. Kile anachotaka Allah kinakuwa kiko bora. Kwa hiyo Allah asema yakhluqu man yasha, kwamba yeye Allah huumba anavyotaka. Maana mimi na wewe tukatafakari hivi tulivyokuwa mimi, hivi nilivyoumbwa, hii asili yangu Allah alivyo, basi hivi ndio Allah alivyoridhia. Ndio maana leo katika moja ya jambo kusikitisha ndugu zangu, leo watu wengi waturidhike vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba. Utasikia maadamu anakwenda kubadilisha hichi, maadamu anapaka hichi, maadamu anafanya kile, haridhii kile Allah Subhanahu wa Ta'ala alichomuumbia. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe proud, kila mmoja atembee kwa furaha na bashasha. Kwa nini? Kwa sababu hivi ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoniumba. Tuwe proud, tuwe na furaha, tuwe na majivuno. Kwa nini? Kwa sababu hivi ndio Allah alivyoniumba. Allah kajua hivi alivyoniumba ndio bora kwangu mimi, na kaniumba maksusi niwe hivi kwa maksudio. Allah hajakosea. Kwa hiyo jambo kubwa ndugu zangu Waislamu ni kila mmoja kuridhika na yale maumbile Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomuumba, hali aliyomuumba, rangi aliyompa, nywele alizopewa. Leo utasikia watu wanafanya ma plastic surgery, wanakwenda kujibadilisha hichi hichi, wengine wanakwenda wanajichubua, wengine wanafanya hivi, wanafanya vile, madawa yanatumika, mwisho wake watu wanakwenda wanaathirika, wanapata matatizo mbalimbali. Kwa sababu nini? Kwa sababu vile Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu alivyoumba anashindwa kuridhia na kushukuru vile Allah alivyomuumba. Kwa hiyo fahamu na mimi nifahamu kwamba yakhluqu man yasha, vile alivyokuumba kwamba Allah kataka uwe hivyo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakukosea. Kwa hiyo mimi na wewe tunataka turidhike vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba. Kila mmoja utembee kifua mbele kama mimi ndo Allah alivyoniumba. Kwa hiyo wewe utavyoniona mi I don't care, mimi sijali. Kwa nini? Kwa sababu ile muumba aliniumba mimi na wewe, wewe alikuumba hivyo, kaamua kuumba hivyo, na mimi alivyoniumba kaniumba hivyo. Kwa hiyo na mimi nina furaha kwa vile alivyoniumba. Subhanallah. Zangu Waislamu, turudi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuangalie kila vile Allah alivyotuumba, basi ndio neema kwetu sisi. Lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, bila shaka tumemuumba mwanadamu katika umbile lililo zuri kabisa. Allah haumbi kitu kibaya ndugu zangu katika imani. Shetani tunatuchezea akili zetu sisi. Allah kila alichokiumba akakiumba kilivyokuwa vizuri. Kila alichokiumba, mimi na wewe wote sisi ni wazuri. Na ndio maana hakuna mtu mbaya. Unasema huyu mbaya lakini ana mume. Huyu mbaya ana nzuri. Na yule mzuri lakini kuolewa hajaolewa. Yupo tu anahangaika. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yakhluqu man yasha. Yeye ndo huumba anavyotaka yeye. Akaumba huyu mrefu, huyu mfupi, huyu mweupe, huyu mweusi. Hili jambo nafikiri inshallah Tukaenda kuliangalia, tutaangalia kwa kina, kwani kuna watu nafika kati anamtenga mtoto wake, anamweka kinyume huyu kwa sababu huyu mfupi, kwa sababu huyu mweusi, kwa sababu huyu havutii. Yakhluqu man yasha, Allah ndio aliyeumba. Wacha kutenganisha, wacha kutofautisha, wote hao nikaumba mmoja tu, Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna utukufu katika uzuri, hakuna utukufu katika weupe ama katika weusi, hakuna utukufu katika mrefu ama mfupi. Utukufu kwa mmoja tu, katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufufuliwe pamoja na cha Mungu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.